Katika biashara, mauzo ndio moyo wa biashara. Yaani kama hauuzi, hiyo biashara lazima utaifunga tu. Na katika biashara kuna changamoto nyingi sana. Kiuhalisia kabisa, changamoto kubwa katika biashara kuliko zote ni changamoto ya kupata wateja au kupata mauzo. Na kwa kupitia hii changamoto unaweza ukapata pia changamoto zingine nyingi. Ukiwa hauna tatizo kwenye kupata wateja, ukiwa hauna tatizo kwenye mauzo, matatizo mengine yote yanakuwa solved na mauzo au kupata pesa katika biashara. Sasa katika biashara kuna njia nyingi za kupata mauzo, kupata wateja. Nimeshazieleza, kuna njia nyingi za kufanya mauzo. Umeona, unaweza kuangalia video yangu ya nyuma niliyoieleza. Lakini katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza njia mbili za kuuza zaidi au za kuongeza mauzo katika biashara ambazo unaweza ukazitumia. Njia mbili za kupata faida kubwa kwenye biashara. So katika njia hizi angalia, utaitumia njia moja katika hizi njia, huwezi kutumia zote mbili. Kwa hiyo lazima uchague, utaenda na njia moja au utaenda na hii njia ya pili nitakao kwenda kukwambia. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara kwanza unanifuatilia, karibu sana. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Katika YouTube channel yangu hii ya leo nitaenda kukuelekeza njia mbili za kupata faida kubwa kwenye biashara. Katika hizi njia mbili chagua, utaenda na njia ya kwanza au utaenda na njia ya pili kwenye kile unachokiuza ili uweze kupata faida. Njia ya kwanza ya kupata faida kwenye biashara, unaweza kupata faida kupitia kuuza kwa bei kubwa. Unapouza kwa bei kubwa unapata faida kwenye kila bidhaa moja unayoiuza. Kwa mfano, napozungumzia kuuza kwa bei kubwa, unaweza ukatengeneza bidhaa yako kwa shilingi 5,000 na ukaiuza kwa shilingi 20,000. Kwa hapo umepata faida 15,000. Hiyo ni faida kubwa. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kupata faida kwenye biashara ni kuuza kwa bei kubwa. Unaweza ukatengeneza dawa yako kwa shilingi 5,000 ukaiuza 30,000. Umepata faida 25,000. Kwa hapo umepata faida kubwa. Faida ya kutumia njia hii ni kwamba unapata faida kubwa kwenye bidhaa uliyotengeneza, lakini changamoto yake mzunguko tu unakuwa mdogo, lakini faida unaiona. Lakini sasa ukiona hii njia wewe haujaipenda ya kuuza kwa bei kubwa, kwa sababu changamoto ya kuuza kwa bei kubwa ni kwamba kuna, yani mzunguko unakuwa mdogo, wateja wanakuwa sio wengi, lakini ukimpata mteja umempata kweli kweli. Sisi tunaelewana eh? Yani una mzunguko mdogo, faida kubwa, kwa sababu price iko juu. Price ikiwa kubwa, si unajua demand inashuka, si ndio? Haya, hiyo ni kanuni ya uchumi, inaitwa the law of demand and supply. Price inapokuwa kubwa, mauzo mzunguko unakuwa mdogo. Sasa kama hii njia ya kwanza wewe uitaki, njia ya kwamba unatengeneza bidhaa kwa bei ndogo, kwa gharama ndogo, lakini unaiuza kwa bei kubwa, kama uitaki njia, kuna njia ya pili ya kupata faida kubwa kwenye biashara, ambayo hii njia ya pili sasa ni kwamba ni njia ya kuuza kwa bei ndogo. Njia ya kwanza ni kwambia unauza kwa bei kubwa, unapata faida lakini mzunguko mdogo. Njia ya pili ni kuuza kwa bei ndogo. Faida unayoipata hapa kwenye njia ya pili, faida inakuwa ni ndogo, lakini kwa sababu mzunguko unakuwa mkubwa pia unapata faida. Kwa hiyo katika hizi njia mbili za kupata faida kubwa kwenye biashara, njia zote zina faida. Tofauti tu ni kwamba wewe utachagua njia ya kwanza au utachagua ya pili. Njia ya kwanza mzunguko unakuwa mdogo, faida kubwa. Njia ya pili faida ndogo, mzunguko mkubwa. Kwa zote faida unazipata. Sisi tunaelewana eh? Mfano wa bidhaa ambazo zina mzunguko, faida ndogo, mzunguko mkubwa ni maduka ya mangi. Maduka ya mangi yale faida ni ndogo, unakuta vocha faida ni 400 tu. Lakini hizo 400 za faida unazozipata kwa siku ziko hivi. Sisi tunaelewana eh? Unaweza kununua mchele gunia zima labda debe zima la mchele labda unaweza kuambia labda 25,000. Faida pale kwenye 25,000 labda ni 3,000 tu, lakini mchele unatoka sana. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa kwenye hii njia ya pili ni kwamba unaweza ukauza bidhaa kwa bei ndogo alafu mzunguko unakuwa mkubwa. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza bidhaa yako labda ni dawa au kitu chochote kile, umeandika kitabu, unaweza ukatengeneza bidhaa yako kwa shilingi 5,000 ukaiuza kwa 8,000. Mara ya kwanza nilikwambia unatengeneza kwa 5,000 unauza kwa 20,000. Sasa hivi nakwambia unatengeneza kwa 5,000 unauza kwa 8,000. Yaani umeongeza 3,000 tu. Sasa faida hapa hutapata faida. Faida inakuwa ni ndogo sana, lakini kwa sababu unakuwa mzunguko mkubwa, faida inakuwa kubwa. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo hizi njia hizi mara nyingi tunatumia kwa zile bidhaa ambazo wewe ndio unapanga bei. Soda, watu wanauza soda, soft drinks, washakupangia bei. Kwa hiyo hizi njia mara nyingi huwezi ukazitumia. Kwa hapa kwenye hizi njia mbili za kupata faida kwenye biashara, tunazitumia hizi njia kama bidhaa unaitengeneza mara nyingi wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa wewe mwenyewe unaweza ukaamua uuze kwa bei kubwa, mzunguko mdogo, lakini faida unakuwa unaiona kwa haraka, au uuze kwa bei ndogo, faida uipate kwenye mzunguko kwa mkubwa. Si umeelewana mpaka hapo? Kwa hizo ni njia mbili leo nilikuwa nakuelekeza za kupata faida kwenye biashara.
Asante sana bwana. Kama unahitaji kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara, nina hii kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Unaweza ukakipata hiki, utajifunza mambo mengi kuhusu kupanga bei, kupata faida, kuongeza mauzo, kuvutia wateja kwenye biashara. Lakini pia na kitabu kingine hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini pia nina kitabu kingine hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Asante sana, tukutane wakati mwingine kwa elimu ya fedha na biashara. Usiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, hasa Instagram kwa jina la Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene na mitandao mingine yote. Asante sana, hadi wakati mwingine.